Serikali kupitia Wizara ya Ujenzi imetoa kwa sababu ya kujihadhari na jitihada za kukaa sawa, kwa maana ya kujihadhari na hali inayokuja El Nino. Serikali yetu kama alivyosema hapo awali inawajali wananchi wake, na ndio maana imeweza kutoa mpaka gari hili ili kusudi kwenye El Nino tunakokwenda likitokea jambo lolote, nyinyi watu ambao mnasimamia miundombinu ya barabara muweze kufika kwa wakati na kuhakikisha njia na barabara zote zinapitika ili kusudi shughuli za kiuchumi na za kijamii za wananchi wa mkoa wa Songwe ziweze kuendelea kama kawaida bila dosari yoyote.
Tuliweza kuweka kilio kwamba tunapungukiwa usafiri. Tulimjulisha mtendaji mkuu Engineer Mohamed Besta, na hakuchukua muda mrefu kutokana na hali ilivyo nchini, akawasiliana na wizara tukaweza kupata gari. Sisi kama wafanyakazi hatuna budi kushukuru kwa zawadi hii tuliyopewa, kwa maana ya kuturahisishia kusimamia miradi yetu ambayo tunayo. Tuna mikakati ambayo tumeipanga ikiwa ni pamoja na kuweka zone za usimamizi, kuangalia barabara zetu kukaa vizuri. Hadi leo zone zetu zilikuwa salama. Ilikuwa ni barabara moja ambayo ilikuwa ina tatizo la daraja ambalo mvua zinanyesha, na tayari tuna mkandarasi pale, na sisi leo asubuhi tumekubaliana tunaenda kuweka kambi pale, tutafanya usiku na mchana kuhakikisha tunalitengeneza daraja lile likae salama. Barabara zetu zote zinapitika bila shida. Ni sehemu ndogo ndogo ambazo zinatokea mvua zikinyesha labda utelezi, lakini tunaenda tuna rescue. Na zile zone zinafanya kazi nzuri kwa maana ya kutupa zile taarifa za kila wakati. Fursa kubwa ya kushukuru hii ni kwa maana sasa tumepata gari mpya ambayo inaweza kwenda sehemu yoyote. Hata tukikwama usiku tuna uhakika wa kusafiri. Tunashukuru kwa hili na tuwaahidi kwamba sasa tunaenda kufanya kazi ambayo wametutuma na tutahakikisha tunaifanya kwa ubora, kurahisisha maisha ya wananchi yakae vizuri na waweze kusafiri kwa wakati mmoja bila shida yoyote barabarani.